Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa. Ni kama kabla hujafika huko kwingine kote, dongo letu la leo linakuwa linahusika kinoma noma.
Yes, ni kwa wale watu ambao hawajipendi wao wenyewe. Inakuwa sio issue guys. Mimi nishawaambiaga kila siku, try to love yourself. Jipende kwanza wewe alafu mpende mtu mwingine kwanza, kwa sababu huwezi kumpenda mtu mwingine kama wewe mwenyewe hujipendi. Kuna watu wengine ukutana nao ni hawajijali, they don't care about themselves. Unaweza kukuta labda amejiweka rafurafu kwa sababu tu ameamua, ni amerelax tu na maisha yake na vitu kama hivyo. Yet iko ndani ya uwezo wake kujifanya tu aonekane vizuri, au hata usafi wa mwili tu ni kazi, ni moja ya steps na signs za kuonyesha kwamba unajipenda. So jipende tu, jitoe out siku moja, ukae sehemu ule vizuri na vitu kama hivyo. Subiri utolewe out na bebe ndo uonekane unapendwa. No, sometimes jipende mwenyewe, jitoe out, fanya dinner for yourself and stuff like that. Jipende, that's what I'm trying to say.
True that. Hilo ni dongo letu la leo pia time hapa, lakini tuko na wageni studio ambao tutawapa nafasi waweze kujitambulisha kwenu, jua ni kina nani na ni shughuli zipi ambazo wanazifanya wakiwa huko mtaani kwao, yani town wapi, mishe mishe zao in short. Right now, tuanze kule.
Ya, mimi nafahamika kama Sultan Xperia na ni upcoming artist na ngoma yangu ambayo inafahamika kwa jina la Asante.
Okay.
Asante.
Ya, asante.
True that, true that.
Karibu 5 Select. Hapa?
I'm Director H from Wanene Entertainment. I'm a music video director.
Nice. Hapa.
Mimi naitwa Tony Breeze, ni music producer kutoka Kaburu Records.
Okay. True that. Oi, tunazidi kusukuma gurudumu mpaka tutapofika dakika ya mwisho. I hope you guys mtaenjoy show. Lakini right now, tuanze interview, si ndio?
Yeah.
Where you wanna start?
I'm loving that. I'm loving that. Kwanza nimekunotice kama unafanana na Mo Music. Na sasa hivi game linavyoenda sasa hivi ukishafanana tu na msanii ambaye tayari anajulikana, uchelewi kupewa neno la mwisho rapa. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu, yani tukipitia kwenye comment I'm sure labda watu washakuita Mo Rapa au kitu kama hicho.
Hapana, labda yeye aitwe Drizzy Rapper.
E.
Yeah.
Alright, poa, ni muziki gani unafanya?
Yeah, mimi nafanya aina yote ya muziki.
Aha.
Yeah.
Lakini ule ambao unakutambulisha wewe.
Au mimi ni producer. So I'm producing.
Producer.
Yeah, una produce aina gani ya muziki?
Okay, na mimi na produce aina yote ya muziki.
Aha.
Ileta kwenye zuku, tarabu, R&B, hip hop, reggae, rock, kote napita.
How long umekuwa kwenye industry ya kuproduce ngoma?
Ni muda mrefu but tuseme rasmi kuingia kwenye game nimeanza mwaka juzi.
Kabulu imekuwa ni yani niseme ni sizungumzieje kwa sababu nataka niweke yote sababu inafanya mambo mengi sana ukiacha studio.
Yeah, Kaburu it's a entertainment company.
Tuseme ni entertainment company ambayo imewatoa wasanii wengi sana na pia ni entertainment company ambayo imeweza kuwafanya wasanii wengi sana pia wawe na downfall kutokana na kuto kuwasimamia vizuri.
Ndio.
What do you think wewe kama producer ambaye unafanya kazi pale?
Ah, okay. Ah, mimi kama producer niseme mara kwanza kulikuwa kuna uongozi mbovu ambao ulikuwa unaelekea Kaburu pale. Lakini mwisho wa siku mambo yote akaja akasettle, na kama watu wanaofuatilia hapa katikati tulikuwa kimya sana. Yeah, na mimi niseme ni producer mpya pale Kaburu, but before that nilikuwa siwepo pale.
Okay, true that.
Yeah.
Kazi ambayo inakutambulisha so far ni hii ya Chin Bees ambayo umefanya recently, ambayo so far mimi mwenyewe nimekuwa impressed sana. Kitu gani kilikuinfluence na idea ulitoa wapi ya kufanya aina ya video kama hiyo?
From the beginning, nyimbo yenyewe ya Chin Bees imekaa, it's a dancehall. Na what I wanted to show ni performance. Ilikuwa video, like story ni ndogo sana kwenye video. It was more of performance, more of colors, na pia ni on the streets, ilikuwa ni mtaani tu. We had to,
Tukisikilizaga dancehall tunaendaga Jamaica, lakini umefanya dancehall umevaa vitenge, yani culture ya Kitanzania.
yeah.
Yani kwa nini umeamua kufanya hivyo? Yani kwa nini utakienda Jamaica?
Actually tulikuwa nataka iwe ni ya Kitanzania but ni dancehall, lakini iwe ni hapa hapa. We had a designer, tutafuta designer, tukawa na designer wa pale anaitwa Sam. So we had some colors, we had red, blue, green. Yeah.
I would expect you unijibu hili swali. Ni shilingi ngapi ambao unachukua kwa ajili ya kufanya video? Kwa mfano kama kuna mtu anataka afanye video kwa Director H kwa sababu kaona ya Chin Bees, how much?
Actually kwa kampuni angekuja ofisini ilikuwa rahisi zaidi. At Wanene Entertainment inakuwa rahisi zaidi ku
Hivi kwa nini director hawanaga tu fixed price? Kwamba bwana wewe ukija kwangu kuna package ya platinum, kuna silver, kuna gold.
Actually
Ukitaka gold ni milioni kadhaa, ukitaka platinum service ni nini?
the problem ni kwamba sometimes budget inategemea na nyimbo yenyewe.
Naweza nikasema milioni 3 sasa hivi, ikaja nyimbo ya singeli, labda singeli, najua kabisa I can spend like 1.5 only kwenye singeli.
Sasa unaweka package ya hip hop, basi hip hop ni shilingi fulani, singeli ni shilingi fulani, unaweka kabisa budget. Mi nikija kwako nategemea nikute form inaelezea bei zote kuliko ni kusema tuzungumze.
Yeah. Menu fulani hivi. Yeah.
Actually kwa music videos kwa mimi siwezi kuweka price kabisa ile na hapana.
Kwa officially wewe ndo director ambaye uko Wanene au kuna director mwingine pia ambaye yuko Wanene?
Kuna director wawili pia yeah.
Mko wawili. Okay, kwa hiyo kuna director H na nani?
Kuna Destro na watu kwa watatu actually.
Okay. Watatu.
Destro, Rahul pamoja na mimi.
Okay.
Tulia.
Tuna mpango wa kutoa ngoma ngapi mpaka tusiitwe underground?
Haya ni kwamba kusema mpango wa kutoa ngoma ngapi ili sipite underground msizani. Kwamba kitu chochote ambacho wanakiachia kile tayari ambacho umeshafunguka kuwapa mashabiki kinahesabika kuanzia kile. Yeah.
Kwa hiyo kutoa ngoma moja tu kikifahamika wewe sio underground tena.
No, no. Sio kwamba ukitoa ngoma moja ukifahamika basi, hapana. Ina maana kwamba unaendelea kutoa ngoma.
Watu wengi sana wanakuja wana introduce ngoma, wanasema tutarajia mambo mazuri, then wanakaa mwaka, miaka 6 wengine, alafu unarudi. Shida inakuwaga wapi? Na wewe umejipangaje kwa ajili ya kukeep momentum?
Kwa upande wangu mimi nimejiandaa vyema kabisa. Nadhani kwamba baada ya kazi hii kuna kazi ambazo ziko store nyingi zinakuja zaidi ya ile. Kwa hiyo na amani na najiamini kwamba kuna kazi zitafika, wala siwezi kukimbia.
Asante, tunashukuru nini?
Asante. Katika ile nyimbo mule ndani nimezungumzia, kwa sababu most of people saizi utakuta na nyimbo nyingi zilizotoka, ukiangalia katika background ya Malegend, most of nyimbo ni kwamba zikiwa zime direct katika ladies, utakuta mtu anatoa complain labda nimesalitiwa au nimefanyaje, ila mimi nimeona kwamba kuna watu ambao hawasalitiwi, wapo, tunaamini wapo. Kwa hiyo just neno moja tu kwa ambao ni asante.
Okay.
Yep.
Tulia, ni msanii gani unatamani kufanya naye production hata ngoma moja?
Okay, mimi wasanii wote napenda nifanye nao kazi. Na kuna kazi tayari nishafanya na wasanii wengi tu. Yeah, soon zitakuwa zipo on air.
Lakini najua kuna yule ambaye unatamani umproduce hata ngoma moja. Hiyo yupo.
Yaani ambaye hata leo akija kuwa Tony tufanye kazi. Mimi namfeel sana Jinako.
Jinako.
Yeah.
Okay.
Ulishawahi kumkatalia msanii kufanya naye kazi kwa sababu hajui kuimba?
Tulia.
Hapana, mimi kitu kikubwa ambacho huwa nafanya, kama nilivyosema mwanzo, napenda sana kufanya kazi na undergrounds. Kutokana na unajua watu wengine huwa wanaenda studio zingine hamna msaada wanaopata kwa producer.
Ulishawahi kumkatalia msanii kumfanyia nyimbo kwa sababu hajui kuimba?
Hiyo sijawahi.
Kwa yoyote anayekuja anajua hajui, wewe twende tu.
Yaani mimi ambaye amekuja ajui huwa nakaa naye chini pale ofisini na timu ya watu ambao wanaweza kumsaidia kuanzia uandishi, kupangilia mashairi na jinsi ya kuimba.
Na hiyo ile inakuwa kwenye hiyo hiyo pesa unamchaji zaidi. Maana hilo ni darasa sasa, inaweza kufundisha.
Ya hilo ni darasa, ila kwa kumsaidia ili siku nyingine ajue.
Okay. Nifungulie safe guys, na points za maana lazima niziambie sasa hivi. I am the queen of house select Shimi, and let's lose weight people, tupunguze unene kidogo. And these are the ways unaweza kupunguza unene kwa ajili ya afya yako na kwa ajili ya kupata muonekano ambao wewe ungetamani kuupata. Okay, point ya kwanza unaambiwa punguza vyakula vyenye mafuta vingi. Kuna watu wanakula vyakula ambayo hayana afya sana, au wanazidisha vyakula ambavyo vina mafuta sana ambavyo vinafanya unakuwa na fats au mafuta ambayo yanaganda katika mwili, inafanya unakuwa na matumbo au unakuwa mnene. So tupunguze hiyo ya kwanza. Then kitu kingine guys, tuleni vitu vya matunda matunda pamoja na maji mengi pamoja na matunda na mboga mboga na vitu kama hivyo ili kujenga afya. You get what I mean? Yaani ukinywa maji mengi, matunda, mboga mboga inajenga afya zaidi, na hata ukila mboga mboga nyingi huwezi kunenepa hata siku moja. So zidisha mboga mboga kuliko vyakula vingine vyenye mafuta na vitu kama hivyo. Kingine pia of course, kupunguza unene si rahisi. Lazima ufanye mazoezi kidogo. Hata kama sio lazima uende gym, lakini hata popo nyumbani kwako unaweza ukasogeza makochi ukafanya hiki, ili mradi tu jasho lako likatoka na ukawa umefanya zoezi kidogo, hata kutembea ukaenda kuzunguka mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukarudi, hilo ni zoezi pia. Okay? Kingine pia unaambiwa ukishakula hushauriwi kwenda kulala hapo hapo. Unashauriwa ukae macho kwa dakika kadhaa au lisaa ili chakula kifanye nguvu au kiweze kumeng'enyulika katika mwili wako, then unaruhusiwa kwenda kupumzika. Watu wengine wakishakula, wakishasikia ile usingizi kidogo, wanaenda kulala, inakuwa sio afya. Alafu cha mwisho, Punguza kula kwa kiasi kikubwa. Inawezekana kuwa nakwambia punguza vyakula, lakini pia ukawa unakula sahani tatu nne kama Saidi wale. You know what I mean? Yani kula tu kidogo hivi, yani like kama sahani moja chakula ridhika nacho, alafu basi kula ushibe, sio kula kiishe. If you get what I mean. Hizo ni njia za kupunguza unene guys. Tuende kwenye short break nifungie na safe huko huko.
Ugumu gani? Mimi binafsi nahisi hakuna ugumu wowote kufanya kazi na Chin Bees. Kuna ugumu wowote?
I don't think so. Maybe anachelewaga location.
Tumuulize director, tumuulize director.
Hebu tumuulize.
Kufanya kazi na Chin Bees ni kitu kirahisi sana yani, kwa sababu Chin Bees yuko flexible kufanya kitu chochote kwa wakati wowote.
I see that.
Yeah, true.
Chin Bees, like Chin Bees short, hamna kushoot na kurudia kurudia. Tuna shoot hapa, fanya hivi, fanya hivi.
That
Hivi.
Nimeelewa sana concept ambayo mlikuwa mnataka kudeliver.
yeah.
Lakini wewe kama director ambao umeshoot hii video, ni nini ambacho, yani ni nini ambacho ulikuwa unataka kutupa actually sisi watazamaji?
Ya, cha kwanza ndio maana nikasema video ilikuwa ni more of performance. Ilikuwa ni dance moves. Kumuonyesha Chin Bees sana ni it's more of Chin Bees and the dancers with more colors, street colors. Ndio maana tumeenda mtaani tukashoot, tumewashoot pia kuna shots za watu, watoto wadogo wana dance, kuna yule jamaa Mr Oversize yuko ndani.
Yes, Mr. Oversize, yeah.
Yaani ni video ya mtaani kabisa.
Yeah, okay.
I'm loving it. I have to say, mimi nimependa sana hii kazi. The moment nilivyoona I was like, perfect, I love it.
Thank you.
Katika kazi zako zote ushawahi kuzifanya, ipi unaipa at least priority, like hii hapa mimi naipenda kwanza, at least naiplay nyumbani kwangu mara mbili tatu kabla sijaondoka or something?
Nyonga Nyonga kwa sababu ndio ya mwisho.
Nyonga kwa sababu ni latest.
Yeah.
Alright, poa. Ishatokea kwamba audio umeletewa ni mbaya ya msanii lakini anaweza kutoa hela kubwa sana. What do you do?
I do work. I shoot.
Unapokea hivyo hivyo?
Yeah, nita deliver the best I can deliver. Yeah.
What's better? Msanii kuja na idea yake ya mziki, video muziki anayotaka au wewe kumtengenezea?
Actually vyote ni sawa, like akija na idea yake it's more, akija idea yake na mimi nikaongeza ya kwangu inakuwa vizuri kwa sababu kuna jamaa anaitwa Hobson, like yeye akiwa anaandika tu na akiwa akirecord ana script na idea ya video, ana
Okay.
True that.
direct video zake mwenyewe sometimes pia. Kwa hiyo sometimes kama Tanzania kuna artist ambao wanaweza kwanza, kwa sababu mimi naamini from the scratch ukiwa unaandika nyimbo you see kabisa what do you want, yani
You see yourself, yeah.
What's the picture?
wapi, you see the picture of your music.
Yeah.
Safi, good stuff.
Kwa hiyo yeah.
Umekuja na producer ambaye kakufanyia ngoma pia, na ni ngoma yako ambayo inakutambulisha vizuri sana kwenye industry.
Ndio.
Na vipi, tunaendelea kurekodi huku huku au ilikuwa ni hii tu basi shughuli ishaisha na tunaomba studio nyingine?
Ya swali hilo hapo kwangu mimi yani sio gumu, kwa sababu mimi ninavyoamini kwamba msanii sio katika tafsiri mbaya, ni kama mwanamke wa baa kwamba leo ataenda kuuza hapa leo hapa, sio katika nia mbaya au katika neno baya, kwamba you have a choice tu, yani you have a decision to choice, kwa sababu producer wangu anaweza akaendelea tukafanya naye kazi, ila pia anaweza akanipa go ahead mkajaribu kufanya pale ili tuweze kupata kitu kizuri, kwa sababu sasa muziki unakoelekea inabidi ushare idea.
Ushasema.
Na sometimes katika kutafuta kizuri, unaona kama hapo hiyo ngoma nimeproduce mimi, lakini kuna maproducer actually wawili hapo. Kuna mtu kapiga gitaa, umeona, anaitwa Mundele.
Sure. Mundere Kisu.
Yeah, Kisu Mundende. Kwa tayari it's a combination of two producers.
Lakini wewe ndio umemleta sasa yule ile apige gitaa. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe ndo producer, kwa sababu ulitaka yule awemo.
Yeah.
You get the point?
Yeah.
Oya, tuna kill time like nobody's business, lakini pia time hapa pia lazima tudondoke na selector ambaye anakuwa anahusika kinoma noma. Kama vipi? Press play.